Makueni ambapo wakazi wa Emali katika kaunti ya Makueni wameungana na makundi ya kutetea haki katika kampeni ya kitaifa ya ukusanyaji wa saini ambayo inalenga kuanzisha mchakato wa mageuzi ya kikatiba kupitia kura ya maoni ya wananchi. Kampuni hiyo ilianza kwa ibada katika kanisa la Salvation Army kabla ya kuendelea sokoni Emali ambako wananchi walihimizwa kuunga mkono mpango huo. Vijana wakihimizwa kujiandikisha kama wapiga kura, huku serikali ikitakiwa kushughulikia gharama ya juu ya maisha na kuweza kuimarisha uwajibikaji katika uongozi.
TC ametumana sadaka yake.
Hapa tukikusanya sahihi milioni 1 ili tukaweze kupindua mfumo wa kutaka matakwa yetu yaweze kutekelezwa. Finally, as I conclude, we know that the president of Kenya has been lying to Kenyans that he will win with 3 million votes. This is a lie. He has been tipped, he has been informed by the NIS that he is going to lose terribly. And that's why he has sent his MPs to our villages to reconcile with us. We are saying that we are not going to forget what happened in 2024. We are not going to forget what happened in 2025. We will not forget all the martyrs who were brutally murdered by the police under the orders of the president. And now we are seeing some MPs trying to defend the president just to look to who the voters. We will sort that out on ballot, and the president of Kenya, who is now Ruto, he will lose by more than 5 million votes.
Na mbali.